يا من تجيب دعائي ناديت يا الله، يا سامعا رجائي ضاقت بي الدنيا، عاثت بي الأحزان والهم أضناني، ما عاد لي حبيب لا كف ترعاني. يا الله أدعوك يا الله، أرجوك يا الله، ما لي سواك. يا الله رحمك يا الله، ورضاك يا الله، ما لي سواك. يا عالما بعيوبي بالستر تغمرها، يا رب من لذنوبي إلاك يغفرها. يا ربي يا حليم انظر لأحوالي، حاشاك يا
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiyo kielelezo chetu. Ukitaka kufanya lolote mweke Mtume mbele pale. Wataka kulima, wataka kuwa mkulima, msome Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni mkulima kwa mpango upi na kwa namna gani. Wataka kuwa mfanya biashara, Mtume alifanya biashara. Msome Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifanya vipi biashara. So ufanya biashara ile wa wailul lilmutaffifina. Wauza kiduka chako lakini kilo 25 utakazitoa kilo 30. Hii haiwezekani. Huo sio Uislamu. Gunia la kilo 100 la mchele wewe utakazitoke kilo 200. Wapunguza kidogo mezani, umewekea sumaku chini, sijui umewekea nini. Ukitia kidogo tayari umejaa. Tayari mezani ya gonga. Kwa hiyo Mtume awe ndiyo kielelezo cha maisha yetu. Mtume awe ndiyo kiigizo kwa chochote tunachotaka kukifanya. Hapo ndio tutakuwa Waislamu sahihi, wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
ما لي سواك، ما لي سواك.